Sisi tuko na mpango. Kuna wale ambao wanasema kwamba upinzani Kenya haina mpango. Sisi tuko na mpango. Mpango wa kwanza ni kuondoa Mheshimiwa Ruto aende nyumbani. Sio ni mpango? Wakubali, wasikubali, hiyo ni mpango yetu. Jambo la pili, wamesema kwamba ile pesa ambayo walikuwa wanapatia watoto wetu ila secondary school shilingi 22,000 kwa mwaka, ambayo hata huwa haikuji, walimu wamekuwa na madeni mengi, wanafukuza watoto kila siku kwenda nyumbani. Hiyo pesa jana wamepunguza kutoka 22,000 imekuja 16. Huyo ni mtu ambaye anaelewa maisha ya Wakenya kweli? Sisi tunajua watu wetu wako na umaskini mkubwa sana, na ndiposa tumesema hiyo fedha badala ya kupunguza tutaongeza, si ndio? Hiyo ndio mpango yetu. Wanafunzi wetu ambao wako chuo kikuu, universities, walikuwa wanapewa fedha na Higher Education Loans Board. Mimi mwenyewe nilisomea hiyo, Mheshimiwa Ruto alisomea hiyo. Saa hizi wameleta kitu inaitwa New Financing Model ambayo tukifikia saa hizi wanafunzi hawajalipiwa karo katika university. University imeanza kufungwa, Moi University inafungwa, Kibabii iko na tabu, Masinde Muliro iko na tabu, university inafungwa. Sisi tunasema tukichukua hatamu ya uongozi, wanafunzi wetu watapewa fedha wasome, wamalize madigrii. Wametuletea mpango inaitwa CBC. Tukiingia kwa serikali, kitu ya kwanza kuondoa ni CBC, si ndio? Maana kwa sasa mwalimu haelewi CBC, mzazi haelewi CBC, mwanafunzi haelewi CBC, waziri haelewi CBC, rais mwenyewe haelewi CBC, Natembeya haelewi CBC. Hiyo tumekataa, si ndio? Tutaweka mfumo wa elimu ambao unajulikana, hata mtoto akitoka kwa elimu ya Kenya akienda ng'ambo, wanajua hii certificate iko na heshima. Kwa sasa wanasema mtihani au hii haiko, mara wanasema iko, mara mtihani iko, mara haiko. Hiyo maana mnakubali kweli? Mheshimiwa Rais, hiyo ndio mpango yetu. Mpango ingine, sisi tunaheshimu maisha ya watu wetu. Hakuna siku vyombo vya dola, haswa polisi, wataambiwa kwamba watu wakienda maandamano wapigwe risasi mguu. Risasi sio mawe, ila rais anafikiria. Ukipigwa risasi mkono hivi, hiyo mkono inaanza kuoza, itakuua. Ama itamwaga damu, itatoka kwa mwili yote, utafanya nini? Utakufa. Sisi wale ambao tunapanga kuchukua hatamu ya uongozi 2027, amri yetu ya kwanza inakuwa ni askari, kazi yao ni kuchunga mali na maisha ya mwananchi wa Kenya. Na hakuna askari ambaye atakubaliwa kwenda na risasi, live ammunition, ataenda nayo kwa maandamano huko. Kama kuna maandamano, kama vijana wamebeba simu, wewe beba simu. Kama vijana wamebeba maji, wewe beba nini? Maji. Maana hata ile masuala ambayo wananchi wanaongea kuhusu mambo ya ushuru, pia hao polisi wanaumia. Ama namna gani watu wetu? Polisi mwenye ako na akili, wananchi wakiandamana wakisema ushuru iko juu, maisha ni magumu, na wewe mwenyewe ni polisi, mshahara yako ukipiga toto kwa payslip inakuwa ni zero. Unapiga mtu ambaye anakutetea huko na akili kweli? Unatakana ukiingia hapo, risasi yako unaweka kwa mfuko, unatembea na wananchi polepole. Ama namna gani? That's called using your head. Sio kufuata amri ambazo ziko blind kwamba piga watu marisasi. Plani yetu ni kwamba hakuna wakati Mkenya atauawa kwa njia yoyote ile, alafu sisi twende tuite media tuseme kwamba mmefanya kazi mzuri. Hakuna kazi mzuri wakati Mkenya amekufa, wakuwe 60, akuwe mmoja, hata kama mmoja amekufa, is one life too many. Sisi tunataka ile mambo ya SHA tuondoe, maana SHA imekuwa ni mzigo kwa mwananchi. Walitudanganya.